Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa skuli za kisasa za ghorofa za msingi na sekondari kila patakapokuwa na uhitaji ili kuimarisha kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi. Ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa skuli ya msingi ya Chanjaani Jombwe, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za kutimia miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema kazi kubwa imeshafanywa na serikali ya awamu ya 8 ya kuimarisha miundombinu ya elimu katika kila wilaya Unguja na Pemba. Hivyo amewataka wananchi wa jimbo la Kiwani kuwasimamia na kuwahimiza vijana katika suala zima la kuwapatia elimu ili kuweza kutoa wataalamu wengi na weledi watakalolisaidia na kuliongoza taifa.
Haya ndiyo mambo ambayo serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi ndiyo tuliyokuwa tunataka vijana wa Kizanzibari waweze kuyatambua haya. Kuna watu wanachukia tukijenga haya magorofa, wanahisi wana Mwambe, wana Kiwani. Na ndugu zangu wa Zanzibari, kama nyinyi hamna haki ya kusoma kwenye magorofa haya mazuri, wanahisi nyinyi hamna haki ya kusoma kwenye maabara hizi nzuri, lakini sisi tunawaambia hii kazi tunayoifanya wala si kwa ajili ya sisi, ni kwa ajili ya vijana hawa ambao vijana wa kimaskini watakwenda kusoma kwenye shule nzuri, na hawa ndio watakuwa madaktari wa kesho, hawa watakuwa walimu wa kesho, hawa watakuwa mainjinia wa kesho, na hawa ndio watakuwa makamu wa pili wa rais wa kesho, na hawa ndio watakuwa rais wa Zanzibar wa kesho. Tusipofanya hivyo, tutakuwa hatujawatendea haki vijana hawa. Na waomba wazee wangu wa Mwambe, na waomba vijana wa Mwambe, muda umefika huu, lazima tuelimishane. Tunachokihitaji ni maendeleo ya watoto wetu. Tunachokihitaji wanafunzi hawa tuwasimamie wasome vizuri. Huu si wakati wa kumwambia mwanafunzi agome kwenda shule. Huu si wakati wa kumwambia kijana nenda barabarani kaandamane. Huu si wakati wa kumwambia kijana nenda kampige kijana mwenzako. Muda huo ulishapitiwa na wakati, na sasa ni muda wa maendeleo. Na mimi nawaahidi serikali yetu itakuwa shupavu zaidi kuhakikisha tunasimamia maendeleo ya sekta ya elimu, lakini na maendeleo ya sekta nyingine.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu imeweka mifumo mbalimbali ya elimu katika skuli za Zanzibar inakwenda kuondosha kabisa kiwango cha zero katika mitihani ya kidato cha 4 na kidato cha 6 na kuongeza kiwango cha ufaulu nchini.
Wanafunzi hawa 51 ambao wamefanya asilimia 29 ya ufaulu wao katika skuli hizi mpya za ghorofa, tumefanya analysis, wamethibitisha kitaalamu kwamba siku zote unapoweka mifumo bora ya elimu matokeo yanakuwa mazuri. Wanafunzi wanakuwa ni wale wale, walimu wanakuwa ni wale wale, mifumo. Mheshimiwa, hapa tumehamisha jengo tu, mwaka wa mwanzo wamefika asilimia 29 vipawa na michipuo. Hii ndiyo neema ya Dr. Mwinyi aliyoahidi na tumeiona. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mifumo hii, na huu ni mwaka mmoja tu amehamia, maana yake miaka itakapoendelea kwenda majengo akiendelea kufunguliwa, lengo la serikali kuondoa zero Zanzibar na failure litafikiwa 100%. Mheshimiwa, hizi salamu mpelekee Mheshimiwa Rais.
Akisoma taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Ndugu Hamis Abdallah Saidi amesema skuli ya msingi Chanjaani Jombwe iliyojengwa ya ghorofa 2 na mkandarasi Mwinyi Building Construction imejumuisha madarasa 29, maabara, maktaba, ofisi ya walimu, chumba cha kompyuta na kumbi za mikutano. Hadi kumalizika kwake imegharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.2.
Mheshimiwa, skuli hii imejengwa na kampuni ya Mwinyi Building Contractors na kusimamiwa na mshauri mwelekezi kampuni ya serikali au taasisi ya serikali Zanzibar Building Agency ZBA.
Gharama za ujenzi huu ni shilingi za Tanzania bilioni 4.2 na ujenzi umekamilika kwa 100% na leo tarehe 2 Januari 2025 Mheshimiwa mgeni rasmi utatufungulia rasmi jengo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii ni ya msingi, ina ghorofa mbili na madarasa 29, vyoo 25, ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi. Kuna ofisi tatu za walimu, kuna ukumbi wa mkutano, kuna maabara, chumba cha tehama na kompyuta zake, chumba cha kuswalia kwa wanawake, kuna maktaba na chumba cha ushauri nasaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1303 kwa wakati mmoja, kwa wastani wa wanafunzi 45 kwa mkondo mmoja.
Madina Omar, ASAM Online TV.